Swahili number one radio station. 889.
Wasafi FM.
News from Wasafi FM. Wasafi FM habari.
Hujambo na habari za wakati huu, karibu katika Wasafi Habari. Miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya mapendekezo ya ongezeko la mishahara ya watumishi kutoka kwa timu ya wataalamu iliyokuwa ikiandaa kwa ajili ya kuiwasilisha kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Baraza la madiwani katika halmashauri ya mji wa Mafinga limefanya mkutano wake wa kipindi cha robo ya tatu kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na kupitisha taarifa za kamati za kudumu kwa kipindi cha robo ya tatu Januari hadi Machi 2022. Na katika habari za mataifa mbalimbali, jeshi la Burkina Faso limesema limewaua watu wanaodaiwa kuwa ni magaidi wapatao 50 katika operesheni mbili tofauti zilizotekelezwa na askari wake kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa taifa hilo la magharibi mwa Afrika. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni Mustafa Musa, karibu. Dodoma. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea taarifa ya mapendekezo ya ongezeko la mishahara ya watumishi kutoka kwa timu ya wataalamu iliyokuwa ikiandaa kwa ajili ya kuiwasilisha kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amepokea taarifa hiyo katika kikao kilichofanyika kwenye ukumbi wa ofisi ya Waziri Mkuu Mlimwa jijini Dodoma, kikao ambacho kimewahusisha pia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Viongozi wengine waliohudhuria kikao hicho ni pamoja na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Hamad Hassan Chande, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Utumishi na Utawala Bora Deogratius Ndejembi, pamoja na makatibu wakuu wa wizara hiyo.
Nimeona tukutane kupokea taarifa of course kutoka kwenu kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa siku ya Mei Mosi la kukamilisha taratibu za mishahara ya watumishi wa umma ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais ameshaahidi wafanyakazi kwamba eneo la mishahara limeandaliwa na liko tayari, wakati wote anaweza kulitangazia taifa au kuwatangazia wafanyakazi wetu badiliko la mishahara ambalo litaanza mwezi Julai mwaka wa fedha.
Nam ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa huyo. Aidha amesema taarifa hiyo imeonyesha kwamba maandalizi ya mapendekezo ya ongezeko la mishahara yameshakamilika na kwamba wakati wowote atayawasilisha kwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye basi atautangazia umma wa Watanzania mabadiliko hayo yanayotarajiwa kuanza mwezi Julai mwaka huu. Iringa. Baraza la madiwani katika halmashauri ya mji wa Mafinga limefanya mkutano wake wa kipindi cha robo ya tatu ya mwaka wa fedha 2021-2022 na pia kupitisha taarifa za kamati za kudumu kwa kipindi cha robo ya tatu ya Januari hadi Machi 2022. Aidha, madiwani hao wa halmashauri ya mji wa Mafinga kwa pamoja wamekabidhiwa vishikwambi, yani tablets, kwa ajili ya uendeshaji wa baraza hilo kidigitali, huku wakiombwa kutumia vishikwambi hivyo kuwaletea wananchi maendeleo na kutatua changamoto zao. Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga Regnant Kivinge amekiri kuwepo kwa gharama kubwa za uendeshaji wa baraza kwa kutumia makarabrash. Hivyo ameahidi kwa niaba ya madiwani hao kutunza vishikwambi hivyo na kuvitumia kwa lengo lililokusudiwa. Jumla ya gharama iliyotumika kununua vishikwambi hivyo ni shilingi milioni 14, huku ikielezwa kupunguza gharama kubwa za uendeshaji wa baraza sanjari na kuliendesha baraza hilo la madiwani kidigitali. Dodoma. Waziri wa Fedha na Mpango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ametoa rai kwa kampuni zinazozalisha saruji hapa nchini kuangalia gharama zao za uzalishaji ili kuleta unafuu kwa wananchi pamoja na serikali inayohitaji saruji kwa wingi katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati ya ujenzi. Dr. Nchemba ametoa rai hiyo alipokutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa kampuni ya Afrisam ambayo ni mmoja wa wanahisa wakubwa wa kiwanda cha saruji cha Tanga. Aidha, ameshukuru kampuni hiyo kwa kufanikisha upatikanaji wa saruji kwa wakati katika utekelezaji wa mradi wa shilingi trilioni 1.3 fedha za Uviko 19 na kuwaomba wazalishaji hao kufanya hivyo wakati huu ambapo bei ya vitu vinapanda kutokana na vita ambavyo vinaendelea baina ya Urusi na Ukraine. Kwa upande wake, mwenyekiti na mtendaji mkuu wa kampuni ya Afrisam Bwana Eric Diak amesema kuwa kampuni yake ipo nchini tangu mwaka 1996 na imewekeza zaidi ya dola za Marekani milioni 190.2 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 55.7 kati ya mwaka 2009 hadi mwaka 2016, ikiwa na uwezo wa kuzalisha tani milioni 1.2 za saruji kwa mwaka, na hivi karibuni inakusudia pia kuongeza uwekezaji wa saruji na ufanisi kwa ujumla. Pemba. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari nchini Mohamed Hamis Abdallah amewataka makatibu tawala wa mikoa kuhakikisha kuwa zoezi la uwekaji wa anwani za makazi unakamilika kwa wakati na kwamba zimebaki siku 13 kufikia mwisho wa zoezi hilo. Amesema hayo alipokuwa amefanya ziara ya kikazi na kukagua maendeleo ya zoezi hilo huko kisiwani Pemba linaloendelea nchi nzima na kubaini kuwepo kwa changamoto zinazokwamisha kukamilishwa kwa zoezi hilo. Akizungumza kwenye kikao cha watendaji hao baada ya kuzungukia mitaa iliyowekwa majina barabarani, amewataka kukamilisha zoezi hilo ndani ya muda uliopangwa. Wakizungumza kwenye kati tofauti nao makatibu tawala mikoa wametoa muda wa siku 15 kukamilisha zoezi hilo. Dodoma. Mbunge wa jimbo la Ubungo jijini Dar es Salaam Profesa Kitila Mkumbo amesema ili taifa liweze kufanikiwa katika sekta ya elimu ni lazima serikali ikaweka mfumo mzuri wa kutambua ni nani bosi wa walimu, maana mpaka sasa walimu hao wana mabosi wengi katika sekta hiyo ya elimu. Profesa Kitila ameyasema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akichangia hoja kwenye bajeti ya Wizara ya Elimu 2022-2023. Hii ni sehemu ya uchangiaji wake.
Mwalimu ana mabosi wengi mno. Moja, mwalimu anaajiriwa na mkurugenzi wa halmashauri, anapandishwa cheo na tume ya utumishi wa walimu. Mwalimu akiwa na shida ya mshahara wake inabidi aende kwa katibu mkuu utumishi. Mwalimu akiwa na changamoto na mitaala inabidi aende Wizara ya Elimu na Sayansi na Teknolojia. Na juzi mwaka 2018 tukaunda bodi ya walimu, Tanzania Teachers Professional Board, ambao ipo upande wa Wizara ya Elimu, maanake na yenyewe inakwenda kumbebesha mwalimu mzigo. Changamoto ya tatu ni kweli kwamba wote tunajua ni maslahi duni kwa walimu wetu na kukosekana kwa motisha. Hakuna shaka kwamba serikali peke yake kwa ukubwa wa changamoto ya walimu, kwa maana idadi, haitaweza kujibu hii changamoto, kwa sababu tunazungumzia kuajiri walimu 100,000 kila mwaka. Maanake serikali iache shughuli zingine zote ishughulikie na walimu tu, hicho hakitawezekana.
Naam, ni sehemu ya mchango wa Profesa Kitila Mkumbo, mbunge wa jimbo la Ubungo katika bunge mjini Dodoma, wakati akichangia hoja kwenye bajeti ya Wizara ya Elimu 2022-2023. Unaendelea kusikiliza habari kutoka hapa Wasafi FM na sasa ni habari za mataifa mbalimbali. Ouagadougou. Jeshi la Burkina Faso limesema kuwa limewaua magaidi wapatao 50 katika operesheni zake mbili tofauti ambazo zimetekelezwa na askari wake kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa taifa hilo la magharibi mwa Afrika. Taarifa za jeshi imeeleza kuwa askari wanaohudumu katika kitengo maalum cha kukabiliana na matukio ya dharura wamewaua magaidi 40 karibu na eneo la Barakui kaskazini mashariki mwa eneo la Bonko Domou. Taarifa hiyo imeongeza kuwa askari hao walitekeleza operesheni hiyo ya shambulio dhidi ya magaidi hao kwa usaidizi wa wenzao wa kikosi cha anga, ambapo wamefanikiwa pia kuteka vifaa vilivyokuwa vinatumiwa na watu hao. Wanajeshi kadhaa nao wameripotiwa kujeruhiwa katika operesheni hiyo. Kwingineko, baa la njaa nalo limegeuka kuwa tatizo kubwa linalokabili ulimwengu katika hali inayoendelea hivi sasa. Kuendelea kwa vita nchini Ukraine na Urusi kumelifanya tatizo hilo lichukue wigo mpana zaidi kiasi ya kwamba takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa endapo vita hivyo vitaendelea, basi idadi ya watu wanaokabiliwa na hatari kubwa ya baa la njaa duniani nayo itaongezeka. Umoja wa Mataifa umeeleza kwamba kama vita ya Urusi na Ukraine vitaendelea, basi hata idadi ya sasa ya watu milioni 47 wanaokabiliwa na njaa kali itaongezeka na kukaribia milioni 323. Weledi wa mambo wanasema kuwa vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha pia maeneo mengi ya Ukraine yapate changamoto kubwa ya kupanda kwa bidhaa za nafaka, huku mashamba mengi ya ngano katika nchi hiyo nayo yakigeuka kuwa medani za kivita. Mwisho wa habari kutoka hapa Wasafi FM. Habari nyingine ni saa 6 kamili za mchana na saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Mustafa Musa. Usiache kutembelea pia kwenye mitandao yetu rasmi ya kijamii, Instagram Wasafi FM na YouTube Wasafi Media. Good morning, habari ya asubuhi.
8 8 9.
Wasafi FM.
88.9 Wasafi FM.
Wasafi FM.
Makita inapatikana Tanzania nzima na inaletwa na Asar Limited, msambazaji pekee Tanzania nzima. Acha kutapeliwa, nunua original na kupata warranty hadi miaka 3 pamoja na huduma ya matengenezo. Fika kwenye maduka yetu mtaa wa India na tawi la Masaki Haile Selassie. Kwa ofa na taarifa zaidi jiunge nasi kurasa zetu za Instagram Makita TZ na Facebook Makita TZ, au piga simu 0655625482 au 0718625482.
Ukitaka maisha yenye furaha tena bila karaha, kuwa na bima bora sio bora bima. Exim Bank tunakupa mpango mzima. Hii ni bima ya kikundi kuanzia memba watatu na kuendelea. Majanga tuna cover, maisha yanaendelea, iwe kifo au ajali, Mungu atuepushe mbali, wewe na familia wote Exim tunawajali. Malipo ni haraka bila utata, huduma za kiwango cha juu, mambo swadakta. Tembelea Exim, bima ya maisha kwa urahisi. Karibu.
Exim Bank kwa kushirikiana na Alliance Life Insurance tunakuletea bima ya maisha inayofaidisha kuanza kikundi cha watu watatu na kuendelea. Ili kupata bima hii, tafadhali tembelea tawi lolote la Exim Bank lililo karibu nawe au piga simu bure 0800780111. Pamoja hadi mwisho na bima ya kikundi kutoka Exim Bank.
Exim Bank, innovation is life.
Wewe ndio sababu sisi tunaruka, na ndio maana tumekuletea program ya Paa Royal maalumu kwa wasafiri wetu wa mara kwa mara. Kupitia programu hii, kila unaposafiri na Precision Air utajikusanyia points za Paa Royal zitakazokuwezesha kupata huduma za kifalme kama kupewa kipaumbele wakati wa kucheck-in, wakati wa kuchukua mzigo, kulipa uzito wa ziada, kutumia pointi zako kulipa tiketi, na kama haitoshi, kadi yako ya Paa Royal itakuwezesha kupata punguzo la hadi asilimia